Furaha kuwa hapa tena. Hii ni mara yangu ya nne kuwa hapa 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 nikiwa na baba, lakini nashangaa sana watu wakija hapa kuongea mambo ya Malala. Unajua Malala ni mtoto ambaye hajijui, ajielewi mwenyewe. Mimi ndio ninamjua. Alitaka kuwa gavana wa Kakamega, tukamwambia wewe pato huko na maziwa ya mama kwa mdomo, uende wapi? Yeye hajui, anatumiwa kuua ANC na kuua Ford Kenya. Waingie kule wawekwe kwa box, wakifika 2027 sasa hakuna ANC, hakuna Ford Kenya na UDA kila mahali. Na sisi tunataka ende hivyo hivyo, tukutane na yeye Mungu akijalia wakati huo. Tuko pamoja. Mimi nimekuja hapa tena Migori. Kwanza watu wa Migori mlipiga kura vizuri sana kwa wale wabunge wote wa MCA na mkapiga kwa baba. Kura ya baba ilipofika kule ikaibiwa, si ndio? Na Chebukati. Saa hii nyinyi watu ambao mko hapa mngekuwa mko na soo sita kwa mfuko. Saa hii unatoka hapa unakula ile unataka. Watoto wako wangekuwa wanasoma bure, matibabu ingekuwa bure. Na mjue baba anafanya haya mambo yote kwa sababu ya nyinyi. Ndio kwa sababu tunataka mjitokeze kwa wingi. Ni maandamano si tarehe 20, tarehe 20 na kilele ya maandamano. Maandamano ilianza jana. Tunataka tukitoka hapa tusikie hapa tuna maandamano ambayo inataka bei ya gharama ishuke chini. Na mimi nimesikia tuna wabunge kadhaa hapa Migori ambao wanasaliti baba. Na nyinyi mnaona sisi watu wa Western, sisi wote tuko nyuma ya baba. Si mnaona? Wale wabunge ambao wanasaliti baba muwapeleke wapi? Muwapeleke wapi? Na ule Kindiki niliambiwa yeye amesomea sheria. Sijui amesomea sheria yake wapi. Wakati alitolewa kama kuwa deputy speaker, alikuwa anasema tuna dikteta katika nchi yetu. Saa hii amesahau hayo. Sasa anasema haya, hiyo maandamano tuone. Na hakuna sheria yoyote ambayo sisi tunafunja. Maandamano iko katika katiba yetu. Kwa hivyo sisi tunataka wananchi mjitokeze kwa wingi, mfanye maandamano mahali mupo, na hiyo maandamano hiyo ya amani. Nione wale wataungana na baba kufanya maandamano. Mungu awabariki.
Owacho.